Tuko kwenye mfungo wa Ramadhani, lakini imekuwa tofauti kwako, umefuturisha katika namna ya Kiramadhani zaidi na sio Kwaresma, na tunafahamu wewe ni Mkristo na nimeambiwa pia leo ulikwenda mpaka msikitini kwenda kuswali. Sasa nikawa napata mashaka, hii imekuwaje? Pengine labda tayari Whozu ameshabadilisha dini, ama nini ambacho kinaendelea, ama pengine labda ni influence ya Chimama.
Na Mungu ni mmoja. Mungu wetu tunayemuomba ni Mungu huyo huyo anayemuomba unayemuomba wewe. Mimi Mkristu sawa na Muislamu, Mungu anayemuomba, yani Mungu anayesujudiwa, Mungu anayeliliwa kila siku ndio huyo huyo mmoja. Kwa hiyo iwe ni sala, iwe ni dua kwa Waislamu, yote Mungu anapokea. Lakini mimi ni Mkristo. Mimi ni shabiki wa mavazi ya Kiislamu. Yaani mimi napenda kuvaa hivi, napenda yani hainisumbui. Na sioni kama kuna shida yoyote kwa sababu mimi pia namwamini Mwenyezi Mungu. Na sioni kama kuna ubaya kwa sababu nimevaa hivi au nimeenda saba msikitini kuombewa dua, kwa sababu mimi nifika pale sawa siwezi kusali Kiislamu, lakini najua nimewaomba bana mashehe, naomba mniombee, niombee dua kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anisaidie, kwa sababu nia yangu ni 1 2 3, naomba mniombee. Kuna ubaya gani? Ni sawa uende kwa padri pia, mwambie bwana padri, leo nimekuja kanisani, naomba uniombee, na shida 1 2 3 Mwenyezi Mungu. Au hata ukikaa mwenyewe nyumbani ukipiga goti ukimwomba Mwenyezi Mungu, zote hizo ni sala, zote ni dua.
Okay.
Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida yoyote kwa upande wangu sioni. Mimi niko sawa.
Pengine kulikuwa kuna influence ya Wema Chimama fanye hivi kwamba bwana mfuturisha watoto wa Kiislamu.
Yeah. Nilikuwa na idea, nilikuwa na kipindi nataka nifanye hichi kitu nilimshirikisha pia. Na yeye pia alikipokea kwa furaha. Aliona ni kitu kizuri. Kama ni kitu kizuri sana na hujawahi kufanya, kwa hiyo kama moyo wako umekutuma umekusukuma ufanye hicho kitu, fanya. Yaani sio aliniambia sio unaongea tu mdomoni. Kama umeamua kufanya, fanya.